Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba mambo ni mengi sana, so lakini muda ni mchache sana. So tunachoweza kukifanya ni kuhakikisha tu kwamba tunakwenda na time yetu, lakini pia unahakikisha tu kwamba unapata zile update ambazo zimekwenda shule kabisa hapa hapa Dar Live Trends. E bana, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kunyosha mikono juu na ameweza kukubali juu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaonekana kabisa wamekuwa wakisimamia ile misimamo yake ambayo siku zote kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kusimamia misimamo yake, but Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao hawataki kabisa kuvuruga misimamo ambayo yeye ameshaamua iwe hivyo, kwa sababu kila mmoja angeweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kulegea tu kwa sababu ya jina la Diamond Platnumz, but Tanasha Donna Oketch haangaliagi vitu kama hivyo. Haijalishi wewe ungeitwa Diamond Platnumz wala ungeitwa Simba, but Tanasha Donna Oketch amekuwa akiangalia the benefits za kwake yeye ambazo zitaweza kumsaidia katika maisha yake, wala sio kuangalia benefits za leo tu wala kesho. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimsaidia sana Tanasha Donna Oketch, na kimekuwa kikimsaidia sana kusema za ukweli, kwa sababu kama Tanasha Donna Oketch angeweza kukurupuka na kukubali kutekeleza yale mambo ambayo yote Diamond Platnumz amekuwa akiyataka, basi angeweza kuumia sana, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli ni muhaini sana wa mapenzi na hauwezi kumwamini kwa chochote kile katika swala la mahusiano. So Diamond Platnumz angeweza kufanya chochote kile kitu ambacho wewe kingeweza kukuuzi na kingeweza kukuumiza. So bana, lazima tufahamu kwa kabisa kwamba Diamond Platnumz kweli he is very smart, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii sana, lakini ukija katika swala la handling, caring kwa baby mamas wake limekuwa kitu tofauti sana. So Tanasha Donna Oketch ashagundua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, so ameshamsoma, akamsoma, akamfunua, akamwandika, akamkalili. So ni mtu ambaye ameshamjua kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko jinsi gani. So ameona ili wasisumbuane, kila mmoja inabidi afanye yake na kila mmoja inabidi aconcentrate na mambo yake. So bwana, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wameweza kukubaliana na matokeo yote ambayo mama maamuzi yote ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiyafanya, kwa sababu ni kama vile kwa sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akistaki kichwa chake na haelewi tena amconvince vipi Tanasha Donna Oketch aweze kuja kuwa katika upande wake, bali ni kama vile kila kitu kimeshaharibika. Tanasha Donna Oketch ameshaamua kumove on na kila kitu hakieleweki tena, na kila mmoja akiamini tu kwamba kitu ambacho kinaweza kumrudisha Tanasha Donna Oketch sio kingine bali ni yeye mwenyewe tu mpaka amue kwamba aamue kurudi, but otherwise ni ngumu sana kuweza kumconvince Tanasha Donna Oketch kuweza kurudi tena katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa hawahitaji kabisa kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz na wala hahitaji chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile ameshaona kitu kilichofanyiwa ama alichofanyiwa kinatosha tena, haina haja ya kuendelea kufatana fatana. So bwana, appreciation za Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch zimeweza kuja baada ya kuona Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani na anastahiki kupewa vitu gani, kwa sababu Tanasha Donna Oketch usije ukaona kwamba ni mwanamke labda angeweza kukurupuka tu wala angeweza kumfanyia tu mtu yote jeuli, bali kama wewe ungeweza kujichanganya kwa Tanasha Donna Oketch na kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angekuwa mpole kwako, basi hicho kitu si kweli. Tanasha Donna Oketch angeendelea kufanya vitu ambavyo yeye vingeweza kumletea matunda, lakini eti sio kumfanyia vitu ambavyo Wewe kama wewe vingeweza kumzingua na ukaona kwamba wewe angeweza kukuchukulia poa. So kitu hicho hapo lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na amekuwa akizingatia kila kitu ambacho kingeweza kumfanya maisha yake yawe bora, lakini pia kila kitu ambacho kingekuwa cha msingi sana kwake. So bwana, siku zote mtu yoyote yule ukajua kabisa amekuwa akikupenda kwa dhati, ni sharti tu uweze kuheshimu, kwa sababu pindi upendo ambapo ungeweza kutoka kwake ndipo ambapo ungeweza kuona mtu yule pale angeweza kubadilika kiasi gani. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao walijiaminishia kwamba kwa Tanasha Donna Oketch asingeweza kuchomoka kwake na asingeweza kupeperuka, na kama angeweza kupeperuka basi angeweza kurudi. Lakini kitu ambacho kilikuja kutokea kilikuwa cha tofauti sana na hilo. Diamond Platnumz aliweza kuliona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliamua kumove on kweli kweli, na hakutaka tena masihala na mtu yoyote, na kuendelea kufanya mambo yake na kutotaka kufatana fatana kule ambako watu wengi wasingethinki kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya hivyo. So Diamond Platnumz ni kama vile amekuwa akishangaa zile tabia ambazo Tanasha Donna Oketch amekuwa akizionyesha na amekuwa akiact, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu kwa sasa hivi hawataki tena vile vitu ambavyo vinaitwa masihala, na amekuwa akiendelea kufanya kila kitu ambacho kitaweza kumsaidia katika maisha yake na wala sio kufatana fatana na mwanaume wala mtu yoyote. Yaani Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba kama amelogezewa mtu na kama ametaka kumchukia mtu basi angeweza kumchukia moja kwa moja, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch hataki kabisa ule ukaribu ama kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz, bali amezidi kutotaka tu kuwa karibu naye na akiamini tu kwamba kila kitu kilishakwisha kutoka kwake yeye na Diamond Platnumz. Hivyo isingekuwa na maana yoyote kama yeye angeendelea kung'ang'ania kutaka kuwa karibu na Diamond Platnumz, bali yeye ameamini kabisa kwamba kila mtu angeendelea na mitikasi yake na kila mtu angeendelea na mambo yake, ingekuwa kitu kibora sana kuliko huku kufatana fatana. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mtu ambaye akiamuaga kufanyaga kitu chake ama akiamuaga kufanya hivi basi angeweza kufanya bila kurudi nyuma. So always ndio inavyotakiwa kufanyika kwamba ukiamua kwenda mbele basi nenda mbele, usiangalie nyuma tena. Ndugu mtazamaji wangu, now ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako, kuweza kucomment chochote hapo chini na kuandika chochote kile ambacho unahisi kabisa kitakuwa sawa bin sawia na hakitamgasi mtu yoyote, kwa kuzingatia lugha ambayo utaweza kuitumia katika komenti hiyo hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili bwana uwe wa kwanza kupata habari zetu. Amini kwamba bwana sisi tunakupenda na kila kitu kitakuwa sawa hapa hapa na utaweza kupata kila kitu ambacho wewe haukijui. So asante sana kwa kuwa na sisi.